Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro amefanya ziara kwa jeshi la polisi jijini Arusha na kukagua namna ambavyo ameweza kujiandaa na uchaguzi mkuu ujao. IGP Sirro amesema amefurahishwa na namna maandalizi yalivyofanyika na kuwataka kuwekeza katika elimu ili kuwa na matokeo mazuri yasiyolenga kuvunja amani.
Kwa nimepita kwa ajili ya kuona wamejipangaje. Wamejipanga vizuri sana kwa upande wa utayari. Vijana wetu wamepata mazoezi ya kutosha ya kupambana na vurugu zote zinazoweza kujitokeza, lakini lazima uzijue sheria. Kwa hiyo ma OCD wajitahidi sana kuwapa elimu askari wao ili wasiwe chanzo cha matatizo wakati wa uchaguzi. Lakini jambo lingine ambalo la msingi, watoe pia elimu kwa wananchi kwenye mikutano yetu ya ulinzi shirikishi. Watoe elimu ya wapiga kura, wazungumzie sheria, kanuni zinazotawala uchaguzi ili kusaidia, maanake wakati mwingine watu wetu wanafanya makosa kwa sababu ya kutojua sheria au kujua kanuni. Kwa hiyo kimsingi na kwa mujibu wa maswali yako ni kwamba Arusha wamejipanga vizuri, na naamini niwahakikishie Watanzania na hasa ndugu zetu wa Arusha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri kama ulivyopangwa. Na wale labda wachache wanaofikiri kwamba unaweza kwenda ndivyo sivyo, wanategemea kufanya fujo, kama nilivyowahi kusema, nafikiri hiyo nafasi hawataipata. Tupo kwa ajili ya kutenda haki, na haki inapatikana kwa sababu sheria, kanuni, taratibu za uchaguzi zipo, zimewekwa vizuri. Sisi tunasimamia hizo sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa. Mtu ambaye anakuja kukiuka zile taratibu tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe Medani TV ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwa usahihi na haraka kabisa.